Kwa mimi naona Haji anaweza kwa sababu Haji akili yake iko vizuri, imetulia. So imetulivu. Ni mimi nafikiri hapa ni yeye kumwangalia dada yetu, shemeji yetu. Yaani shemeji yetu yeye anaweza sasa kuendana na ile ndimbe ndimbe issue bro, yeye tayari ameshaonyesha kwamba tayari mimi wanaume wangu hapa, nimekufanyia hiki, nimefanya hiki, nimefanya hiki. Sasa issue iko kwa wewe mwanamke, utatulia au ndo utamuona tena baadaye bro tena kama tena unamuona tena kama bwana yeye, unaelewa wanawake.
Yeah. Okay.
Na so mimi naona anatakiwa ku respect, aheshimu, angalie. So kila mwanamke, so kila mwanaume anaweza kumvalue mwanamke. Ile iko hivyo.
Sasa sema ya mambo yanaweza kuvunja undugu na urafiki eh?
Of course sana.
Ah.
Mahusiano ni mabaya sana ndugu yangu, noma.
Eh. Kwa namna moja ama nyingine inawezekana haijakuathiri labda wewe uwana wako na Dulla Makabila kwenye hili jambo.
Sasa mimi Dula ataniathiri vipi? Kwani mimi nahusiana vipi na Zailisa au na Zara? Mimi namsupport na nani Manara. Yeye Dula atajua. Kila mtu anakufa na stress zake za mahusiano. Mimi hainihusu ugomvi wa yeye na Manara hivyo unihusu mimi. Mimi nitabaki mimi, akitaka kunisemesha nisemesha, asipotaka akwende. Sasa hamna muda wa kubembelezana.
Hasipotaka.
Akwende. Umeelewa? Mimi niko atake nisemesha nisemeshe. Nimealikwa, amenialika, akinialika nitaenda, yaani niko fresh, niko neutral. Mimi ugomvi wao haunihusu chochote. Siko kwa haufi, atafanyeje sasa?
Ushemeji haufi.
Hivi na wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanaamini kwamba Zailisa na Haji Manara hawajafanya chochote, wanasubiria ndoa.
Alipo tupo. Unasemaje?
Na wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanaamini hicho kitu?
Aha, wameshafanya bwana, waongo bwana wewe.
Eh?
Wewe mwanamke umfanyie starehe zote hizi, wewe kila kitu hujafanya ndugu yangu.
Dubai sana, Zanzibar sana.
Umejuaje utamu wake, umeujuaje ili uanze kujinadi vizuri?
Mambo mbugani.
Au mbugani wewe unapajua mbugani palivyokuwa na baridi unapajua. Alafu sikwambie wadogo uongo, dada zetu unawajua na wenyewe.
Kwa maana
Hawezi kubana mapaja, hawezi.
ya kwamba wametudanganya.
Hiyo pale ni uongo. Kaka yangu Haji Manara nakupenda sana, ila pale una namna umekula vizuri tu.
Kwa namna
Sio mara moja, sio mara mbili, hata unaweza kata mara 100 fulani hivi.
Lakini tukimtazama jinsi alivyo Zailisa, kuna kahali fulani vitumbo limesogea mbele, watu wanasema ameanza kunenepa.
alijifurahia
Kaza akapata mimba eh. Ah, inshallah ukiona hivyo ujue yuko vizuri, azae sasa.
Tuko tayari kumpokea.
Azae amchune vizuri kaka yetu.
Unamaanisha nini?
Namaanisha nini amchune?
Unamaanisha kwamba Zai kaja kufuata hela kwa Manara?
Sasa kapata nini?
Yaani sio kwamba ampende vizuri, amchune vizuri.
Mbona kama maanishi kama mnataka nigombane na watu, nataka nikienda kwa Manara nisipate chakula sasa eh.
Ndio maana nikamuuliza. Hapana, mimi nimekuuliza. Hapana, mimi nimekuuliza.
Ngoja nikwambie. Wanawake wanakufuata wewe mwanaume kwa vitu vingi sana. Unaweza kuwa una hela ukawa maarufu.
Okay.
Unaweza kuwa maarufu na hela wakafuata hela. Unaweza kuwa usiwe maarufu ukawa na hela.
Kwa hela.
Wanawake ni watu ambao wanaangalia maslahi sana.
Okay.
So ni vitu vya kawaida. Mimi naonaga ni vitu vya kawaida sana.
Okay. Sawa sawa.
Sawa, cha kumshauri kwa kumalizia tu Baba Levo, unajua ambao anamkabili kumpelekea zawadi mchepuko, kumwacha mke.
Mimi nafikiri Baba Levo, asante kipindi kile mimi elewa eh. Mimi nafikiri mwanaume aliyokamilika hawezi kumdhihaki mke wake kwa ajili ya mwanamke wa nje. Umeelewa? Yaani unatoka tu kutuambia kwamba oh, huyu mke wangu anajua so zangu, anajua hivi na hivi, unatoka tena hapo unaniambia mimi mchepuko wangu siwezi kumwacha, nitakufa naye. Sasa wewe bro, vipi? Wewe una matatizo gani?
Elewi.
Umeelewa? Wewe mtu ambaye ameweza kukuvumilia 4 years, 5 years, hauwezi kufananisha na mtu amekuvumilia mwaka mmoja. They are faking, wana fake, wanakuongopea. Umeelewa? Mimi I don't care. Akimind ya mind atufanyane nini, I don't care. Lakini mwaka mmoja miwili hauwezi kumjaji mwanamke tu kwamba eti yani huyu ndo akufa kuzikana, akufa kuzikana miaka miwili mmoja. Wewe unaweza kuyafichua makucha ya mwanamke kwa mwaka mmoja? Ni ngumu. Lakini mwanamke ambaye ameweza kukuvumilia, na yule mwanamke mimi nimefuatilia story yake, kumbe alimpenda before hata yeye kuwa hivyo. Wataniua baba.
Kinamna fulani hajaweka heshima hapo
Mimi nataka tumalizie.
Heshima anatakiwa ajifunze. Mimi nikajua ashakuwa kwenye swala la ndoa, na ndoa zimemshinda, ndoa zina watu wengi na ndoa.
Hivi leo mimi nilitegemea nimuone wifi yangu pembeni, lakini nashangaa. What happened?
Happen is happen, kama unavyoona happen happen hii ya hii.
Kwa maana ya kwamba ule mzigo ambao tulikuwa tunaambiwa bwana huyu ni wangu wa milele hatuwezi kuachana umeisha.
Sasa ngoja nikuulize kitu kimoja. Wakati unanijua mimi wewe ulinijua nikiwa na mtu pembeni au ulinijua mimi kama mimi?
Nimeanza kukufahamu ukiwa peke yako before hata hao wengine.
Sasa tatizo ni nini? Kwa hiyo mimi nikija mwenyewe kwani kuna tatizo gani?
Kwa maana hiyo Unstoppable sio wifi yetu tena.
Sijui hilo swala, mimi no comment, siwezi kujibu.
Sawa, ile ame rekodi video yuko single, anasema Liko wazi.
Kaya karekodi nani? Kumbe yuko single. Sijui. Ndio nasikia hapa. Kama yuko single, tuko single. Asante ni mwandishi, naomba natoka.
Lakini mbona kwenye page yako umefuta picha zote ambazo ulipiga
Na.
Sasa ni lazima kupost.
pamoja? Tumezoea mahusiano yenu mkiaweka kwenye mitandao.
Hapana, mimi sasa hivi nimekuwa sitaki mahusiano kuweka kwenye mitandao, nafanya kazi kwa sababu mimi nafanya muziki.
Ha?
Nafanya muziki, ukitaka taka, usipotaka utajua mwenyewe.
Kwa ufupi turudi kwenye ile ngoma yako ushaacha mapenzi unatafuta hela.
Kwenda. Boss. I love boss.
Ha?
Another question?
Ha?
Mimi nataka
Na nani kapiga pasi leo wakati umekuja?
mwenyewe bwana.
Ha?
Stop Kahama.
Mimi mwenyewe.
Eh?
Stop Kahama.
Eh?
Lukamba.
Lakini Lukamba, mimi nataka tulimalizie hili. Kuna ile swala ulituambia bwana, huyu mnavyomuona hapa ana kibendi. Inakuwaje ile mimba yetu? Au ndo swala la Zaya azae sasa?
Sasa swala la mimba kamuulizeni mwenyewe.
Ulituambia wewe, lakini kwa sisi tunakuuliza wewe ambaye ulitufikishia ujumbe.
Shemeji mrudie mwana.
Kwamba
Ana kibendi cha mwezi mmoja kwa mujibu kwenye interview.
niliongea mimi Lukamba huyo.
Ndio.
So mimi mtakuwa mmenifananisha.
Blaza, au kisa leo umevaa kofia?
Mtakuwa mmenifananisha. I'm sorry guys.
Kwa maana hiyo mimba hakuna.
Sijui.
Zilikuwa promo.
Sijui.